Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani 'ala an-nas. Ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni, am ila 'aduwwin malakathu amri. In lam yakun bika ghadabun 'alayya fala ubali, walakinna 'afiyataka hiya awsa'u li, wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumatu wa salaha 'alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tunzila 'alayya sakhatika aw tuhilla 'alayya ghadabik. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin, salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim, wa ba'd. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. Amin, amin, amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzzila al-malaa'ikatu tanzila. Al-mulku yawma'idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirina 'asira. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluhu nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna min ash-shahidin wash-shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Leo nilipojua kuwa tutakuja tena kukutana katika jalsa hizi za kheri na kukumbushana katika masala ya umuhimu yanayohusu dini yetu ya Uislamu, nilikuwa nazunguka katika aya za Qur'ani na kutizama tuko tunakwenda kumaliza kumi la aina gani. Kumi tulokuwepo ni itqum minan nar, na kwa hakika tumeshalimaliza nusu na robo yake, pamebakia padogo kabisa mpaka kumaliza mwezi mzima wa Ramadhan. Nilipofungua safahatu tarikh na kutizama safahatu ma wuqi'at au ma waqa'at yawmun akhira, faraaitu umuran ajiba. Natizama karatasi za historia, natizama vitabu vinavyozungumzia siku za mwisho kabisa, nikajikuta aya nilizotangulia kuzisoma auqafatni, zimenisimamisha na kuona mambo ya ajabu kabisa katika tafsiri ya aya zile. Nikasema hili sitaacha kulizungumza mbele ya Waislamu ili wapate kujua mambo ambayo yatakwenda kutokezea siku hizo ambazo zitakuwa ndio siku za mwisho katika ulimwengu huu. Tunatambua ya kwamba kila katika kiumbe hii, katika dunia hii, aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ataondoka. Kulluna rahilun, hatta dunya rahil, dunia ni yenye kwenda, sisi sote ni wenye kwenda, tutaacha kila kitu hapa katika dunia, na atakayebaki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kudra zake. Sasa nikamtizama sahaba wa Mtume anaitwa Abdullah ibn Abbas. Aya nilizozisoma, wa yauma ya'addu adh-dhalim, wa yauma tashaqqaqu as-sama'u bilghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila. Hizo mbingu tunazoziona ambazo ma yumsikuhunna illa ar-Rahman, hakuna aliyezidhibiti nguzo hizo, hakuna aliyezidhibiti nguzo hizo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna iwaj, hakuna imad zenye kudhibiti nguzo mbingu hizo. Allah ameziweka mbingu hizo saba, tena ziko saba. Katika suratu Nuh Mwenyezi Mungu kazizungumza mbingu hizo kutokamana na ukubwa wake na nguvu zake. Sab'a samawati tibaqa, tabaka kwa tabaka, tena zina nguvu sana mbingu hizo. Mtume siku alipokuwa anaona nyakati za kuondoka katika dunia hii zimefika, alijiliwa na Abdullah ibn Abbas. Ulama wengine walikuwa wanasema alikuja ni Abbas ibn Abdul Muttalib. Alikuja Abbas ibn Abdul Muttalib kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, laqad raaitu fi llailati albariha kaanna al-ardha tuqla au tunza bihibalin shidadin turfa ila samawat, nimeota katika usingizi wangu ya kwamba hii ardhi imebebwa kwa makamba mazito, makamba hayo yanatoka zake mbinguni, alafu ardhi inapelekwa zake huko mbinguni. Mtume akamwambia, dhaka wafatu ibn ammik, ina ishara ya kwamba ni kifo cha mwana wa nduguyo, kwamba kifo changu kipo karibu sana. Ndiyo maana ya ndoto uliokuwa umeota. Na Qur'ani inasema, wama ja'ala Allahu libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukujalia kiumbe yoyote kuishi milele kabla ya kukuleta wewe Muhammad katika uso wa dunia. Hivi wanadhani hawa viumbe unaoishi pamoja nao, ukifa wewe wao watabakia? Kama ingelikuwa kuna haki ya kubakia, wangelibakia zama za nyuma kabla ya wewe Muhammad, lakini mbona wao wameondoka? Basi tambua ya kwamba wewe na wao nyote mtakufa. Innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni mfu na wao ni wafu. Kwa hiyo tutaondoka tu katika dunia hii sote. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, lakini kila nafsi itakufa pale mahala Mungu ambapo kamwandalia, hapo ndipo atakapokufa. Ndio maana Alimamu Malik ibn Anas aliota ndoto na akamfuata Muhammad Sirin. Muhammad Sirin alikuwa ni mufassiru rua, mfasiri wa ndoto kwa wakati huo. Ameota Imamu Malik malaka almaut, yule malaika kutoa roho. Akimwota anamwambia, kam baqiya min umri, wewe malakul maut, niambie umri wangu umebakia muda gani? Nimebakisha kiasi gani cha umri wangu mimi? Malakal mauti fa asharahu bi khamasta min asbi'ihi, kamnyoshea vidole vyake vitano, lakini hakupata kumuuliza tafsiri ya vidole vitano vile ina maana gani. Akashtuka Imamu Malik, akamfuata mwanachuoni mwenzake Muhammad Sirin, akamwambia, kuna jawabu gani katika ndoto hii niliyoiota? Malakal mauti nikamuuliza nimebakiwa katika umri wangu muda gani? Ameninyoshia vidole vitano. Ma maana hadhihi ru'ya, ina maana gani ndoto hii? Akamwambia, ya imam, aghibta an dhalik, inaonekana uko mbali sana na jambo hilo. Inna jawaba ru'yataka ala khamasta umurin la ya'lamuhunna illa Allah, hakika ndoto yako iko katika mambo matano ambayo hakuna anayajua matano hayo isipokuwa Allah.
La kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu muda wa kiyama anaujua yeye ni lini. Mimi na wewe hatujui kiyama kitakuwa lini. Na Mtume alisema buithtu ana wasaatu hakadha, nimeletwa mimi kwenu na kiyama sambamba. Fa ashara biasabi'ihi, Mtume kanyosha vidole vyake viwili, au fa ashara biusba'aihi, vidole viwili kavinyoshea, kuonyesha kwamba mautu rasulillah qiyami saa, kifo cha Mtume ni kusimama kwa kiyama. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'ani, inna Allaha indahu ilmu saa. Hili ni jambo la mwanzo, kwa Allah ndio elimu ya kiyama ilipo, muda gani anaujua yeye. Wayunazzilu lghaitha, Mwenyezi Mungu yeye ndo anateremsha mvua hizo mnazoziona. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anateremsha, yunazzilu lghaitha. Ndio maana Qur'ani inasema vipi katika aya, katika Suratul Kahfi, Allah anasema vipi? Wadrib lahum mathala alhayati dunya wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi kama in anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tazruhu ar-riyah. Katika suratu iliyozungumza suratu, Allah anasema katika suratul Hudud, alizungumza mambo ya hukmu hadid, amezungumza aya hii pia, kama in anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tazruhu ar-riyah wa kana. Yote anazungumzia kuhusiana na mambo ya mvua. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama. Mambo ya mvua yamezungumzwa hapa. Kwa hiyo yunazzilu al-ghaitha, Allah yeye ndo aletaye mvua kutoka mbinguni. Wa ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu ndo anajua katika matumbo ya kina mama kuna nini, kama ni cha kike au cha kiume. Yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha adh-dhukur, anampa anayemtaka wa kiume, anampa anayemtaka wa kike. Allah ilmu hiyo ndo anayo subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Jambo lingine la nne, hakuna nafsi inajua nini itachuma kesho. Hakuna. Sisi sote hatujui kesho yetu itakuwa vipi, tuitaijalia tu kesho nitafanya, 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 lakini uhakika wa kesho yetu hatujui. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inajua katika ardhi ipi itakufa. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mutakuwepo katika ngome nzito, popote pale mauti yatakukumbeni tu. Yanazungumza masala mazito hapa, mambo matano ambayo siri yake anayo Allah peke yake. Mambo haya, mambo ya lini kiyama anajua yeye, mambo ya mvua matone yake yanateremka mangapi anajua yeye, yaliyomo ndani ya matumbo ya kina mama anajua yeye, nini tutakula kesho, tutachuma kesho anajua yeye, na nafsi itakufa wapi anajua yeye Allah. Kwa hiyo anamwambia hili ndio jawabu la ndoto yako. Kullu bin untha in talat salamatuhu yawman ala alai hadbai mankulu idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Kila ale katika mgongo huu ukifika muda wake wa kuondoka, basi lazima ataondoka. Ukibeba jeneza leo kupeleka mtu katika mavani makaburi, fa'lam annaka ba'daha mahmul, basi tambua baada ya jeneza lile ni wewe utakayefuata. Kwa hiyo tujiandae, istaidu lilmauti qabla nuzul, jiandae na kifo kabla hakija kufika. Na haya ndiyo mambo Mtume ambayo kataka sisi tujiandae nayo. Siku nyingine anapita makaburini Rasulullah analia, tulizime hiyo. Anapita Mtume makaburini analia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba wanamuuliza, kwa nini unalia ewe Mtume wa Allah? Bukaak afraghana, kilio chako kimetuliza na sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kile kilichomliza, halafu akawaambia kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fadhuruha, nilikuwa nakukatazeni sana kuyazuru makaburi, sasa hivi yazuruni makaburi. Tudhakirakumul maut, yatakukumbusheni mauti makaburi. Kwa hiyo watu wakawa wanasogea katika sehemu za makaburi. Mmoja katika hao ni Sayyidina Ali. Alipofika makaburini, Sayyidina Ali akainua sauti yake kuwasalimia watu wa makaburini, assalamu alaikum ya ahla duthur, antum lahiquna wa nahnu sabiqun, nyinyi mmetutangulia na sisi tunakuja. Au antum sabiquna wa nahnu lahiqun, nyinyi mmetangulia na sisi tunakuja huko muliko. Kaifa wajadtum la ilaha illa Allah, niambieni watu wa makaburi mlozikwa, hili neno tunalohubiriana la ilaha illa Allah katika dunia mmelipataje ndani ya makaburi yenu? Fasamia sautan min dakhili alqubur, kwa ajabu Sayyidina Ali akapata sauti ya ajabu inatoka katika makaburi. Sauti inasema wajadna la ilaha illa Allah hiya almunjiyatu min adhabi alqabr, tumelipata hili neno la ilaha illa Allah ndiyo uokozi wa adhabu za makaburini. Sayyidina Ali akapata mauidha makubwa, akarudi katika jamii yake akawaambia, jilazimisheni na ucha Mungu na kulidumisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hiya almunjia min adhabi alqabr, linaokoa na adhabu ya kaburi. Lianna alqabra, hakika ya kaburi, awwalu manazili ila alakhira, ndio kituo cha mwanzo kuelekea akhira. Kaburi ndio kituo cha mwanzo kuelekea akhira. Mwenye kuokoka na adhabu ya kaburini huyu amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asiyeokoka na adhabu ya kaburini huyu amejitengenezea mazingira magumu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana zile siku za mwisho kuondoka katika dunia yetu inatafsiri hali yako kamili ya maisha yako ya kaburi. Ile siku ya kuondoka katika mgongo wa ardhi, wewe mwenyewe unajitafsiri kwamba mimi katika kaburi mazingira yangu ni haya au haya. Mtume anasema katika mazungumzo ya hadithi refu kabisa, anasema innal abda mu'minan idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, mja mu'mini akiacha dunia akirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ile siku ya kufa kwake yule mja mu'min akiondoka katika dunia kurudi kwa Allah, siku ile huwa wanahudhuria wale malaika wazuri wema, nyuso zao wenyewe tunaambiwa kwamba wujuhuhum abyadun, nyuso zao nyeupe sana, dhauuhu kadhaui shamsi fi dunya, zinavong'ara zile nyuso kama linavong'ara jua duniani. Wa idha talaati shamsu lam yubdi minhunna kaukaba, na tunajua kwamba jua likichomoza hakuna nyota inabakia, jua linanunurisha ulimwengu mzima. Sasa wanavyokuja hawa malaika nyuso zao nyeupe sana. Tena hawa wanaitwa ni malaika hawa wakija, yahmiluna akfan min janna, wamebeba pamba za peponi. Akfan nini? Sanda za peponi. Wa hanutan min janna, na pamba zile za peponi. Wakija wanakuja kuzunguka madda albasar, wanakuja kukuzunguka pale ulipolazwa. Kama umelazwa kwenye kitanda ndo sakratul mauti hapo, wanakuja kukuzunguka hapa sehemu zote nne. Wanakuwa wengi sana malaika hawa. Wao kazi yao ni moja tu, wako wanakupepea na wengine wanaivuta roho yako. Wanaokupepea ni wengine na wanaoivuta roho yako ni wengine. Wataivuta roho ile mpaka katika hulqum, mpaka sehemu ya shingo hapa, halafu wao wanaiacha ile roho, anakuja malakul mauti yule mwenyewe kwa lengo la kuichukua roho nzima. Ndio maana Allah anasema katika suratu Dhari, katika suratu Waqi'a, ukisoma aya za mwisho mwisho utakuta hizi aya. Allah anasema hatta idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tandhurun Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kana ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Hatta idha balaghat alhulqum, yani wale malaika wanaivuta ile mpaka ifike hapa ile roho. Wa antum, na nyinyi watu wake, hinaidhin tandhurun, wakati ule mnamtizama. Wa nahnu, sisi izza yetu, Mwenyezi Mungu anasema sisi kwa izza yetu, aqrabu ilayhi, tuko karibu naye sana huyo anaiacha dunia kuliko nyinyi, walakin la tubsirun, lakini hamlioni, la tubsirun. Falaula in kana ghayra madinin tarjiunaha in kuntum sadiqin. Kama mnampenda irejesheni roho yake, irejesheni roho yake basi, si mna mapenzi naye, irejesheni. Fa amma in kana min almuqarrabin, kama huyo ni katika wale wa kuruba wetu, yani maisha yake aliyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kufanya mambo Mungu anayapenda, muqarrabin, wa karibu wetu, farauhun wa raihan wa jannatu naim, tutakuwa tunampepea na harufu njema itakayotoka kutoka peponi ya upepo ule watakaopepewa nao. Kwa hiyo wale malaika watakuwa wanakupepea, wanakupepea. Wa amma in kana min ashabi alyamin fasalamun laka min ashabi alyamin, na ikiwa uko katika upande wa kuume, yani wewe umewapenda watu waliojikaribisha kwa Allah, umewapenda watu wa jihad, umewapenda watu wanaopenda mambo ya Allah, ukajitolea kwa nafsi, kwa mali, na wewe ukawepo katika upande wa kulia, sio upande wa kushoto, basi wewe utaambiwa fasalamun laka min ashabi alyamin, amani iwe kwako kwa kuwa wewe ni katika watu wa upande wa kuume. Kwa hiyo utapepewa vyema pale, roho ile inatolewa. Alafu ataingia huyo malakal mauti mwenyewe. Sasa akiingia huyo malakul mauti mwenyewe, akifika mpaka sehemu ya kichwa chako pale, uso wake naye mzuri mwema, ana bashasha na furaha, anaichukua roho yako huku akisema ayuha ruhu at-tayyiba, ewe roho safi, ukhruji ila ridwani rabbika wa maghfirati, toka rudi kwa msamaha wa Mola wako, amekuridhia. Kwa hiyo roho ile itakuwa inatolewa, ndio mwanadamu pale anaiacha dunia. Kwa hiyo roho inapelekwa mpaka katika kibali samai dunia, mpaka katika mbingu ya dunia hapo. Ikifika roho ile itaanza kutoa harufu nzuri na njema, farauhun wa raihan wa jannatu naim. Roho inatoa harufu njema safi yenye kunukia. Basi malaika wa pale watasema, liman hadhihi ruh, ni roho ya nani hii? Ruhu tayyiba, roho safi tamu nzuri. Iftahu laha abwabi samaa, fungueni milango ya mbingu. Milango ya mbingu itafunguliwa. Wale malaika wa mbingu ile watasema, iacheni hapa roho hiyo, iacheni hapa hiyo roho ibaki na sisi. Lakini Mwenyezi Mungu uko juu, mbingu ya saba kabisa, kuna mahala ambapo roho nzuri zinakwenda kuwekwa. Ndio maana Mtume alisema katika hadithi, idha mata binu adama baka alayhi mawdi'an, mawdi'atun au mawdi'un fi dunya wa mawdi'un fi samaa. Mwanadamu akifa kuna sehemu mbili zinalia, sehemu moja iko ardhini na sehemu moja iko mbinguni. Sehemu ya ardhini fi makani sujudihi, pale sehemu alipokuwa na sujudu. Hizi sehemu siku tukifa zitakuwa zinalia, yuko wapi yule alikuwa na sujudu hapa? Kumbe tayari kashazikwa katika makaburi. Ama sehemu ya mbinguni, mbingu ya saba, ukivuka zaidi ya hapo, Allah anajua panaendelea nini, ndiko kuna sehemu ambapo zinawekwa roho njema, halafu Allah anaziweka pale. Hii sehemu itakuwa inalia kwa sababu ya hamu ya yule aliyekufa, ile roho ifike pale mahala haraka sana ili iweze kumpokea. Subhanallah. Mwenyezi Mungu alafu atatangaza, uktubu ismahu fi illiyin, liandikeni jina lake katika kitabu cha Illiyin. Jina litachukuliwa litaandikwa katika kitabu kinachoitwa Illiyin, wama adraka ma Illiyun, kitabu marqun. Kwa hiyo jina litaandikwa kwamba huyu ni mtu mwema na huyu ni mtu safi katika maisha yake na amefaulu katika maisha ya dunia.
Hapo ndipo wale watakaokuja kupewa katika kitabu chao kwa mkono wa kulia miongoni mwao. Sasa Mtume akazungumza tena, atapochukuliwa yule kiumbe sasa na kurejeshwa roho yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu akishakuiweka ile roho katika ile sehemu ataiinua, alafu atawaambia malaika, irejesheni roho hii, fa inni wa'adtuhum, hakika mimi nimewaahidi ya kwamba anna fil ard, hakika katika ardhi, khalaqnahum, nimewaumba kule, wa fiha nu'iduhum, na kule nitawarejesha, wa minha nukhrijuhum, na kule nitawatoa, taratan ukhra, kwa mara nyingine. Kwa hiyo irejesheni roho hii ardhini. Kwa hiyo ile kitendo cha kuwa tunairejesha, inarejeshwa roho ardhini, tayari yule kiumbe huku kashazikwa. Kwa hiyo wewe uko ndani ya mgongo wa ardhi, ndani ya tumbo la ardhi, na ile roho yako inawekwa pale katika kiwiliwili chako. Ila usiku wa kwanza wa kaburi utalia sana, na kaburi lazima likubane, hata kama ni mja mu'min, kaburi lazima litakubana vyema tu, kwa sababu hii ardhi kila siku tukiamka, kumbe inatupa mawaidha. Kila siku wewe unayoamka ardhi inakuita, ya bina Adam, ewe mwanadamu, imshi ala dhahari, tembea juu ya mgongo wangu, kul ma shi'it, kula unachotaka, washrab ma shi'it, kunywa unachokitaka, walakinna yauman, lakini nakuhakikishia siku moja, sataudu fi batni, utarudi katika tumbo langu, saakul lahmak, ntaila damu yako, wasaashrab damak, na damu yako nitainywa, na nitakuvunja mifupa yako. Kwa hiyo hii ardhi madamu imetuahidi hilo, basi lazima ikatekeleze wajibu wake. Kwa hiyo lazima ukiingizwa ndani ya kaburi, ardhi itakubana kwanza mpaka mbavu zishikane upande wa pili, alafu itakupa uhuru wako. Baada yake hapo utaanza kukaa ufikirie, je, mimi nitahukumiwa nini na vipi hali yangu ya kaburi itakavyokuwa. Uko ndani ya kaburi kwa wakati ule, mtukufu Muislamu, utamwona kiumbe mweupe sana anakuja. Kiumbe yule atakaa na wewe pembeni pale. Akija anakaa na wewe, hakusemeshi kitu, bali wewe ndo utasema naye. Man anta, wewe nani? Yule kiumbe atakwambia ana amaluka alhasanat, mimi ndo yale matendo yako mema. Ana a'maluka alhasanat, mimi ndo yale matendo yako mema, zile ibada zako za sala ulikuwa ukizifanya, ibada yako ya funga ulikuwa ukifunga, hija yako ile, zaka zako, sadaka zako, maneno mazuri uliokuwa ukizungumza na watu, jinsi ulivyokuwa ukiishi na watu kwa wema na ihsani. Nimejitengeneza mimi kuwa kiumbe. Leo nakwambia hivi, wakija wale malaika wawili Munkar wa Nakir, usiwajibu chochote watakachokuuliza. Ana ahaqu bihima, mimi ndo nina haki kwao, mimi ndo nitawajibu. Wewe nyamaza kimya. Yale matendo yanakwambia wewe unyamaze kimya, kiumbe. Siku ile watakuja wale malaika wawili Munkar wa Nakir, wakifika mbele yako wewe utakuwa umekaa rijlan ala rijlin murtah. Masala unayouliza anajibu yule kiumbe mwema. Man rabbuk? Rabbi Allah. Wanatiki kapata. Man nabiyuk? Mtume wako nani? Muhammadu nabii. Wanatiki kapata. Ma qiblatuk? Kibla chako ni kipi? Alkaabatu qiblati. Utajibu yale masala kutokamana na silsila ya masala watakayokuja nayo wale malaika wawili Munkar wa Nakir. Wakiondoka au kabla ya kuondoka, watakwambia undhur an yasarik, tizama upande wako wa kushoto. Utatizama kiumbe upande wako wa kushoto, utaona moto wa Jahannam na shari za moto wa Jahannam. Halafu watakwambia undhur an yaminik, tizama upande wako wa kulia. Utatizama upande wa kulia, utaona aljannatu wa naimiha, pepo na neema za peponi. Wale malaika watakwambia anta min ahli aljanna, wewe uko katika watu wa peponi. Istamilha na'mat Allah, zitumie neema za Mwenyezi Mungu. Wataondoka malaika wale, lile kaburi litageuka. Wakiondoka tu wale malaika, lile kaburi linageuka kuwa ni raudhan min riyadil janna. Allahumma ij'al quburana raudhan min riyadil janna. Pale pale linageuka, huku unapiga kelele ya Rabbi aqimis saa, ya Rabbi aqimis saa, Mwenyezi Mungu simamisha kiyama. Ikiwa hii ndio hali nzuri ya kaburini, hivi huko ninapokuja nitapata neema za kiasi gani mimi? Subhanallah.
Mtume kaieleza tena hadithi, wa innal abda fajiran, na hakika ya mja muovu, idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah, akiacha dunia akielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihtadhara alayhi malakun min narin, watakuja malaika kutoka motoni, wa hum yahmiluna akfanu nar, wamebeba sanda za motoni, wa hanutan min nar, na wamebeba pamba za motoni, wujuhuhum sudun, nyuso zao nyeusi sana, nyuso zao kama viza vingi. Subhanallah. Wakifika wanakuja kukaa madda albasar, watakaa kule sehemu ya mbele yako, wanakuzunguka. Wakisha kukuzunguka wale viumbe, wale malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zitasomwa zile aya za Qur'an katika suratu Qaf. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Acha hizi. Wajaat sakratul mauti bilhaq, wajaat sakratul mauti bilhaq, dhalika ma kunta minhu tahid, ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، لقد كنت في غفلة من هذا fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Hapo ndio macho yako yanaiacha dunia yanaelekea akhira. Mwili wako utatikisika bado, watu watakukumbatia, watu watakupeleka kwa daktari, kila watakavyokufanyia, lakini jicho lako lishakuwa hadid. Fabasaruka alyawma hadid, leo jicho lako ni chuma, tutakuonyesha kila ulichokifanya katika dunia yako. Unaona namna ulivyokuwa unaiba, unaona namna ulivyokuwa unazini, unaona namna ulivyokuwa unasengenya, unaona namna ulivyokuwa unadhulumu, unaona namna kila picha zote zile zinakujia katika macho yako. Ndio pale mtu anasema hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. E Mola wangu nirejeshe mimi, kumbe hivi ndio nilivyofanya katika dunia, nirejeshe ya Rab. Wale malaika watasema kalla, wale malaika walikuzunguka watasema hapana, innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ndiyo maneno wenye kuyasema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, na nyuma yao watakwenda kukiona cha mtema kuni katika makaburi yao mpaka siku ya kufufuliwa. Hapo ndio wale malaika wataanza kuivuta ile roho yako. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min almukadhibin allalin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Huyu si mja mwovu, mja mkadhibifu, mja aliyepotea. Basi wale malaika watakuwa wanaivuta ile roho kwa nguvu katika kiwiliwili chako, kama vile unavovuta kitu kizito kukitoa mahala kukipeleka sehemu nyingine, ndio watakavyoivuta. Ndio pale tunapomwona mtu mwili wake umekakamaa, kila tukikunjua miguu yake inyooke, mguu unapinda, kumbe ile roho inavutwa kwa wakati ule kutokamana na shida ya pale. Wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, ulikuwa unakimbia wewe, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wewe si ulikuwa unakimbia kifo. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma, leo tunakukusanya kusanya leo, inavutwa roho mpaka inaachwa hapa. Kwa hiyo kama itaachwa hapa, ndio pale unamuona mtu katoa macho makali, kwa sababu ile roho imeachwa hapa. Wengine utakuta mpaka macho yanapoteza vile viini vyake, roho imeachwa hapa. Alafu anaingia yule malakal maut, akiingia sudul wujuh, uso wake mweusi sana, anatisha mno. Halafu kutisha kwake hukuwahi kukiona kitu cha kutisha katika ulimwengu huu. Akifika pale anaikusanya ile roho yako katika sehemu ya utosi, anaanza kuivuta kwa nguvu ule malakal maut, huku akikwambia Ayatuha ruhu lkhabitha, wewe roho chafu, ukhruji min ghadabillahi wa sakhati, toka nenda katika makasiriko ya Mwenyezi Mungu, amekukasirikia wewe. Roho itavutwa inavyotolewa mpaka ile roho inadata, mpaka roho inadata kutokamana na kuvutwa kwake roho ile. Kwa hiyo itatoka, itapelekwa na wale malaika mpaka katika qibali samai dunia, mpaka katika wingu ya dunia. Ikifika katika wingu wa dunia roho ile, malaika wa pale watauliza, liman hadhihi ruh, ruhul khabitha, hii roho ya nani? Mbona roho chafu hivi? La tufattahu laha abwabi sama, msifungue milango ya mbingu, msifungue. Roho ile itafanywa nini? Allah subhanahu wa ta'ala ataipiga darbatan wahida, itapigwa pigo moja tu, itarudi mpaka asfala safilin, kwa chini katika walio chini. Alafu itabakia ile roho huku yule kiumbe anafanyiwa mambo ya kukoshwa, anafanyiwa mambo ya kafan, anafanyiwa mambo ya sala, anafanyiwa mambo ya dafan, alafu ndo roho yake ile inachukuliwa, anapewa mwenyewe pale akiwa amezikwa na makaburi yale au kaburi lake lishafukiwa, wanakwenda zake, watu wanaenda zao. Tahawala alqabri ila an-nar, lile kaburi pale pale linageuka kuwa moto, pale pale linawaka moto mkali, huku likikubana. Unaanza kukaa katika moto ule siku nzima pasi na kuja wale malakal maut, wale malaika wawili Munkar wa Nakir. Alafu moto ule utazima baada ya muda. Ukizima sasa, watakuja viumbe mbalimbali, wadudu mbalimbali, adudatu anithuhu wa Munkar wa Nakiru jalisu, watazunguka wale wadudu pale, huwezi kuwafanya chochote wewe, kwa sababu umelazwa katika mwanandani ule. Kwa ule mwanandani umelazwa, ubavu wako wa kulia umeegemea chini, ubavu wa kushoto umeinuka, kwa hiyo uko katikati baina ile sehemu. Kwa hiyo wale wadudu, nyoka, kenge, nge na wengi katika wadudu wao watakuja, wataichana ile sanda ile ulovishwa, kwa sababu kama utaekewa ubao juu, kwa hiyo watakuwa wana uwezo wa kupenya. Wakisha kupenya huku ndani hakuna mchanga, kuko free, uko wewe. Kwa hiyo wataingia, watakuwa na uwezo wa kuchana pale. Wakichana wataingia ndani ya mwili wako, watakatiza usoni mwako, machoni mwako, wataingia kinywani mwako, unahisi kila kitu. Kubwa utakalokuwa unalifanya hapo, unalia tu, unatamani waje Munkar wa Nakir. Wakimaliza kazi yao hao, wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakimaliza kazi yao wataondoka. Wewe utajikuta unawekwa kitako sasa na kiumbe umtambui. Yule kiumbe anakaa na wewe pembeni, mweusi sana, anatisha mno, utaogopa nafsi yako. Tena itakuwa imekujia hofu, hukuwahi kupatwa na hofu hiyo katika dunia hii uliokuwa umeishi miaka ulioishi. Utamuuliza man anta, wewe ni nani? Utapiga kelele, unawaita jamaa zako, ya abi ya ummi, aina antuma, uko wapi baba, uko wapi mama? Kwa sababu yale mambo ya mule wewe kwako mageni. Man anta, anamwambia ana amaluka sayiat, mimi ni yale matendo yako maovu, ndo mimi. Hutaki kusali, ndio mimi. Wewe mzinifu, ndio mimi. Wewe unadhulumu watu, ndio mimi. Wewe unaiba, ndio mimi. Nimejitengeneza kuwa kiumbe kamili. Basi leo wakija wale malaika wawili Munkar wa Nakir, usiwajibu, fa inni ahaqu bihima, mimi ndo nina haki nao zaidi. Kwa hiyo kwa kitendo chako kile, wakija malaika wale wawili watakuuliza masala wewe, atajibu yule kiumbe, man rabbuk, ha la adri. Unapigwa wewe, hayapigwi yale matendo, unapigwa wewe kiumbe. Utatamani umwambie qul rabbi Allah, sema mola wangu ni Allah, lakini hasemi yule, sema la adri. Na wewe huwezi kusema nao wale malaika wawili, watakupiga wewe pigo moja, darbatan wahida, utazama chini ya ardhi, alafu utarudi tena juu ya mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faradadnahu asfala safilin, na Mtume anasema wallahi, ilo pigo utakalopigwa, nyundo ile unayopigiwa nayo, lau ya kwamba atachukuliwa kiumbe wa mwanzo mpaka kiumbe wa mwisho katika ulimwengu huu, tukaibebe nyundo ile au lile rungu linalotumiwa na hawa malaika wawili, wallahi hatutaweza hata kuitikisa. Anapigwa mtu mmoja aliyeacha kufanya mambo Mungu kamwamrisha.
Hakutaka kusali mwenyewe, hakutaka kufunga mwenyewe, hataki kuamrisha mema, hataki kukataza maovu. Yeye yumo tu na dunia yake na upotovu ndo ameujaza katika nafsi yake. Kwa hiyo huyo atapigwa pigo moja, atakwenda ardhi ya chini ya saba, kule atakutana na wanyama wengi mpaka nguruwe ndo mnyama wa mwisho, atakuwa chini ya ule nguruwe, alafu atarudi tena. Man nabiyuk, mtume wako nani? Laqad kuntu sami'tu an hadha ar-rajul walakin la a'rif, nilikuwa namsikia kuhusiana na huyo mtu lakini simjui, simjui. Unapigwa pigo wewe huko upande wa pili. Masala yote yatakapojibiwa na yule kiumbe katika usahihi usiokuwa ndio, halafu malaika wakimaliza pale wataliacha lile kaburi lako, lakini kabla ya kukuondokea watakwambia undhur an yaminik, angalia upande wako wa kulia. Ukitizama upande wa kulia utaona ajannatu wa naimiha, pepo na neema zake. Watakwambia undhur an shamalik, tizama upande wako wa kushoto utaona annar wa sharriha, moto na shari zake. Watakwambia anta min ahli, anta min ashabi nar, wewe ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo malaika wale wataondoka. Wakiondoka tu anakuja nyoka anaitwa Shajaa al-Aqra, mwenye vichwa saba. Kaburi linawaka moto, Shajaa al-Aqra amekukaba fi unuqi, anasema thumma yutawiqu ar-rajulu ala unuq, anamzunguka hapa katika shingo yake. Akimzunguka anatizama vipindi vya sala aliyoishi katika dunia yake. Huyu hasali ya dhuhuri, anampiga katika kichwa chake, anamfyonza damu nzima, anampasua vipande viwili. La yuqda alaihim fayamutu, hakuna kufa wala kuwa hai, kiwiliwili chako kinarejeshwa tena. Anaendelea na adhabu. Adhabu ile kama ukusali ya dhuhuri atakuadhibu mpaka lasir, ataiangalia lasir, lasir hakusali pia, anakuadhibu tena mpaka maghrib, anaangalia maghrib, maghrib hakusali pia mpaka isha, isha hakusali mpaka alfajr, alfajr hakusali. Adhabu ile inakwenda ila an taquma saa, mpaka siku utasema ya Rabbi la tuqimi saa, ewe Mungu usisimamishe kiyama. Ya Rabbi la tuqimi saa. Ikiwa hii ndo hali ya adhabu ya kaburini ninavyoumia kiasi hichi, itakuwaje hali yangu mimi nitakapokuja kufika huko kwako na adhabu zako, ewe Allah? Subhanallah. Mwenyezi Mungu atakuja kuitetemesha ardhi, alafu atatoa kila kilichomo ndani ya ardhi. Siku hiyo sote tushaondoka. Idha dhulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ni ardhi itatoa habari zake na kutoa viumbe waliofukiwa katika hii ardhi, wote watafufuliwa, halafu wataachwa katika uwanja wa mahshar. Watu watauliza kuhusiana na majabali, vipi majabali hali yake? Wasalunaka anil jibal qul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Vigingi vyote vya majabali vitaondoshwa, hakuna hata jabali moja litakalokuwepo. Wanakuuliza kuhusiana na mbingu, mbingu zitakuwaje? Idha samau infatarat wa idha samaa, aya nyingine idha samau inshaqqat. Zote Mungu anazungumza kuhusiana na hizo mbingu zitachanika. Watu isiku wanaiona mbali, ukiwaambia hayo mambo yako mbali kweli kweli, sio ya leo wala kesho. Allah anasema taruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-samaa'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihn wa la yas'alu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min 'adhabi yawmi'idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunji.
Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla fajamaa wajamaa faawa. Subhanallah, siku itakuwa nzito sana, siku nzito. Wanauliza kuhusiana siku hiyo, innahum yarawnahu ba'idan, wanaiona ni mbali sana, wanarahu qariba, sisi tunaiona iko karibu sana. Yauma takunu as-samau kalmuhl wa takunu aljibalu kal'ihn, majabali yatakuwa kama si kitu, yote yatakuwa tambarare, mbingu itakuwa kama sufi zenye kupeperuka. Ndio hapo Allah anasema wa yauma tashaqqaqu as-samau bilghamam, mbingu zitachanika na mawingu yake, na malaika waliomo katika mbingu hizo watateremka. Kila mbingu ina malaika wake, kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, kila mbingu imebeba malaika wake. Sisi tutakuwa tumekusanywa katika uwanja mmoja. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardi, siku ardhi hii itakuwa imebadilishwa, ardhi ya shaba, tudna alayhim ash-shamsu hatta yablugha minhum al-kurab, jua litakuwa liko chini ya vichwa vyetu baada ya kuchanika hizo mbingu zote. Abdullah ibn Abbas anasema sasa, tashaqqat as-sama'u ad-dunya, itachanika mbingu ya dunia. Wayanzilu ahlaha, watateremka walio katika mbingu ya dunia. Wahum aktharu min aljinni walinsi wa jamiu lmakhluqati, hao watakoteremka hapo wengi zaidi kuliko majini, kuliko wanadamu, kuliko viumbe wote unaowajua wewe usiowajua, uliowaona wewe usiowaona, uliowasikia uliokuwa hukuwasikia, uliowahisi uliokuwa hukuwahisi, wote watakuwepo hapo, wamekusanywa katika uwanja mmoja. Subhanallah, malaika wale watakuwa wamekusanyika na wao watakuja kutengeneza mduara, kwa sababu na malaika watakuwa hawana pa kwenda, kwa lazima watakuja ardhini kuja kutuzunguka sisi, watazunguka kutuzunguka mduara mkubwa. Thumma tashaqqat as-samau athaniya, kisha mbingu ya pili nayo itachanika. Wayanzilu ahlaha, watateremka malaika walio katika mbingu ya pili. Wahum aktharu mimman nazalu qablahum, watakuwa ni malaika wengi zaidi kuliko walioteremka katika mbingu ya kwanza. Thumma yahituna bilmalaikati alladhi nazalu qablahum waljinnu walinsu waljamiu almakhluqat, na wale watakaoteremka mbingu ya pili watakuja kutengeneza mduara na wao kama vile ambavyo wenzao waliopita walifanya hivyo. Itachanika mbingu ya tatu, watateremka malaika wengi kuliko walioteremka mbingu ya pili, nao watakwenda kutengeneza safu pale. Itachanika mbingu ya nne, watateremka malaika wengi kuliko walioteremka mbingu ya tatu, nao watakuja kutengeneza safu yao. Itachanika mbingu ya tano, watashuka malaika wengi kuliko walioteremka mbingu ya nne, watakuja kuteremka safu, watakuja kutengeneza safu yao. Mbingu ya sita, mbingu ya saba, watateremka malaika wengi na wao watakuja kutengeneza safu yao. Kwa hiyo zitakuwa safu za malaika kama saba, wote watakuwa wametuzungukia sisi katikati. Sisi tutakuwepo katikati ya malaika. Wakimaliza hapo kuteremka, mwenyewe Mwenyezi Mungu atateremka, atateremka Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo, watukufu wa Islam. Tena Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Siku hiyo hufichi jambo, hufichi. Kama wewe ulikuwa ni mtu mwizi, siku hiyo huna utakalolificha. Kama ulikuwa ni dhalimu, siku hiyo huna utaficha. Kama ulikuwa kila kitu, alyawma tujza kullu nafsin ma kasabat la dhulma alyawm, siku kila nafsi italipwa kile imechuma. Kwa hiyo la takhfa minkum khafia, hufichi jambo. Allah atateremka akiwa amebebwa na malaika wanane, wa kulia wako wanne na kushoto wako wanne. Wale malaika ni wakubwa mno. Min mawdhi'i qadami, kutoka katika unyayo wa yule malaika mmoja, kutoka unyayo wake mpaka min fawqi asabi, mpaka juu ya vidole tu, juu ya vidole vya miguu. Masiratun bi 500 am, mwendo wa miaka 500. Na kutoka min fawqi asabi'ahum ila, kutoka juu ya vidole vyao mpaka katika sehemu ya magoti. Subhanallah, hapo ni masiratun bi 500 am, mwendo mwingine wa miaka 500.
Kutoka katika rukba mpaka katika sehemu ya kiuno, masiratun bi 500 am, na kutoka katika kiuno mpaka sehemu ya shingo masiratun bi 500 am, na kutoka sehemu ya shingo ila ma abada min dhalik, mpaka mbali hapo masiratun bi 500 am. Malaika ni wakubwa mno kuliko malaikatu Jibril. Jibril ni mkubwa katika adhama, lakini hawa malaika ni wakubwa katika maumbile. Malaika hawa wa kulia watasema subhanallah, na tena sauti zao ni kama radi. Subhanallah, sauti zao kama radi. Subhanallahi wa bihamdik lakal hamdu lakal hamdu laka ilmuka kabla hilmuk, utakasifu ni wa kwako, elimu yako kabla ya upole wako. Upande wa kushoto na watasema subhanallahi wa bihamdik laka ghufrik kabla afwik, msamaha wako kabla ya kuugawa msamaha huo. Malaika wale watakuwa wanateremka. Allah atasema limanil mulku alyawm, leo ufalme ni wa nani? Aina abnaul muluk, wako wapi watoto wa falme? Aina almuluk, wako wapi wafalme wenyewe? Aina aljababir, aina almutakabbirin, wako wapi? Wakana yawman ala alkafirina asira, leo makafiri muliokwenda kinyume na taratibu zangu, itakuwa ni siku yenu nzito sana leo. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja na moto wa jahannam ukiwa unarindima, talhabu min ghaidhi wa min hanaqi ala alusa wa rabbun arshi ghadban. Siku hiyo Mola wa arshi kakasirika, moto unarindima kwa kasi mno, itakuwa si siku ya kawaida. Na ndio maana Allah akasema wajaa rabbuka wal malaku saffa saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Atakuja Mola wako na malaika kwa safu na safu. Tumeziona safu za malaika kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba walivyokuja kuzunguka, safu ya kwanza mpaka safu ya saba. Halafu atateremka yeye Allah, wajia yaumaidhin bijahannam, na utaletwa siku hiyo moto wa jahannam. Tadhakkar ukufaka yauma al-arshi uryana, anasema mmoja, tadhakkar ukufaka yauma al-hashri uryana mustawhishan qaliqa al-ahshai khayrana والنار تلهب من غيظ ومن حنق على العصاة ورب العرش غضبان. اقرأ كتابك يا عبد على مهل فهل ترى فيه حرفا غير ما كان فلما قرأته ولم تنكر قراءته فأقررت إقرار من عرف الأشياء عرفانا. نادى الجليل نادى الجليل خذوه يا ملائكتي وامضوا بعبدي عصان النار عطشانا. المشركون في النار الخلد سكانا. اللهم لا تجعلنا من المشركين ya rab, amin amin. Mtu atajiuliza, yaumaidhin yatadhakkaru linsan, mtu atakumbuka, wa anna lahu dhikra, na kumbukumbu zisimfae kwa chochote. Nimefanya mimi nini katika dunia yangu? Kitu gani nimetanguliza katika dunia yangu? Hakumbuki. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, ole wangu mimi nilichokitanguliza katika maisha yangu. Fayaumaidhin la yuadhibu adhabahu ahad, hamuadhibu yeyote katika adhabu yake, wala yuthiqu wathaqahu, hampi uzito yeyote katika uzito atakaotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yule aliyefeli katika maisha ya dunia ndio atapewa mithaqan ghalidha. Huyu ndio atakuwa cha mtema kuni anakiona. Mwenyezi Mungu atawaacha pale yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, Siku itakayokuwa moja imetukatikia sisi katika uwanja ule ni sawa na miaka 50,000. Watu wanajiuliza tutakuwaje maisha ya hapa sisi, jua liko hapa chini ya vichwa vyetu, mambo yatakuwa mazito. Ndio Mtume aliwahi kuambia watu, lau raaitum ma raaitu wa sami'tum ma sami'tu labakaitum kathira wa ladhahtum kalila, lau mngekiona nilichokiona mimi na mkasikia mnachokisikia mimi, mngelicheka kidogo sana na mkalia sana. Na hao wenye kucheka katika dunia yao, faliyadhaku qalilan waliyabku kathira jazaan bima kanu yaksibun, watacheka kidogo tu hapa duniani, maana dunia inamaliza. Watakwenda kulia sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni malipo kwa yale waliokuwa wameyachuma. Sasa jua liko chini ya vichwa vya watu, watu wanalia, na Mtume anasema ana sayyidu nnas yauma alqiyama, mimi ndio bwana wa watu siku ya Kiyama, ndio bwana wa watu. Siku hiyo watu wataanza kumfuata kila mtume, watamfuata Nabiullahi Adam. Ya Adam, anta sheikhul, anta abul bashar, wewe ndio baba viumbe wote. Ala tara ila ma nahnu fi, huoni tuliko? Ala tashfa'u lana ila rabbik, tutakie shifa tuondoke hapa. Adam aseme la, laqad nuhitu ani shajara faasaitu, Mungu kanikataza nsile tunda mimi la peponi, nimemuasi, nimekula lile tunda. Ondokeni, idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine wangu. Idhhabu ila Nuh, watu waende kwa Nabii Nuhu. Nabii Nuhu wawakatae, tokeni nendeni kwa Ibrahim. Nabii Ibrahim wakatae, tokeni nendeni kwa Isa, kwa Musa. Musa wakatae, nendeni kwa Isa. Isa awaonyeshe, nendeni kwa Muhammad. Watu waende kwa mtume, mtume atawatakia watu shifa, watakwenda zao peponi, wakwenda zao peponi. Watakaobakia pale ni makafiri tu peke yake, makafiri tu. Hao wenye kwenda peponi Mwenyezi Mungu atawapa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akishakuwapa vitabu vyao kwa mkono wa kulia atakuwa anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Kuleni, kunyweni, matunda yako chini chini, nyinyi ni watu wa peponi, nendeni. Watu watajisifu, oneni kitabu changu, nimepewa kitabu kwa mkono wa kulia, oneni, ha umqra'u, someni kitabu changu hichi hapa mbele yenu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, nilijua hesabu yangu itakuwa ni nzuri kwa matendo nilofanya, nilijua hesabu yangu itakuwa ni nzuri. Basi atakwenda katika pepo yake ile, ataingia masruran, mwenye furaha sana. Sasa wale makafiri kule, shaitani lainin aliyowapoteza na akawaambia ya kwamba inna dhalimina lahum adhabun alim, leo mna adhabu kali. Basi atawaambia twendeni motoni, watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Ona uzito. Chukua kitabu chako cha mkono kule, iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Ona sasa kuna nini katika kitabu chako hicho. Falamma qara'taha wa lam tunkir qira'ataha faaqrarta iqrara man arafa al-ashya'a irfana.
Kila kitizama, ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, hakuna kimenifaa. Khudhuhu faghullu, nada aljalil, Allah taita, mchukueni huyo mumbebe. Thumma aljahima sallu, mtupeni katika moto wa Jahannam. Asani nnari atshana, ameniasa wakati moto una kiu naye na una hamu naye, mtupeni kule. Anatupa katika moto wa Jahannam. Thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an fasluku, mfungeni dhiraa 70 za minyororo, mburuzeni katika moto wa Jahannam, utakuwa unaburuzwa kule. La yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastariquna fiha, watapiga makelele kule, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, Mungu tutoe huku, tutoe, tunaumia. Mwenyezi Mungu aseme awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Hakuna nusra leo, endeleeni kupata adhabu tena na tena na tena. Wa kana yawman 'ala al-kafirina asira, watu watalia wakiuma vidole vyao. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Natamani ningelichukua njia ya mtume, natamani ningelimfuata mtume wangu, natamani mimi mtu fulani nisingelimfanya kuwa ni rafiki yangu. Amenipoteza leo, shaitani ametuchukua akatuingiza katika viza vingi, wanatupa katika moto wa Jahannam, adhabu juu ya adhabu. Maisha ya kule motoni ni milele, wanabakia milele, wanabakia kule. Allahumma la taj'alna min ahli an-nar, Ewe Mungu usije ukatujalia kuwa ni katika watu wa motoni. Allahumma la taj'alna min ahli an-nar, Allah usitujalie kuwa ni watu wa motoni. Allahumma la taj'alna min ahli an-nar, inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Kipindi hichi tumuombe sana atutoe Mwenyezi Mungu katika moto wake wa Jahannam. Kipindi hichi tujipendekeze zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiku yaliyobakia ni machache, mawili tu. Basi siku hizi usizipoteze kwa kumaasi Mungu au kupoteza maana katika mwezi wa Ramadhani. Kama ulikosa kutafuta rehma katika kipindi hichi zitafute. Kama ulikosa kutafuta msamaha katika kipindi hichi uombe msamaha huo. Na kama ulikosa kumwomba Mwenyezi Mungu au ukaikosa Lailatul Qadr kama imeshapita tayari, basi kipindi hichi maliza katika qiyamul layl, maliza katika kutafuta rahma za Allah, maliza ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aione azma yako. Wa inna dhalika min azmi al-umur, na hayo ndio mambo ya kuwazimia ili Allah tupate kutusamehe. Na muomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Naomba kutoka kwenu ushauri wa Islam. Kesho biidhnillahi ta'ala ni Jumatano, tufunge darsa zetu leo au kesho tuje kuzungumzia mambo yaliyotaalaq na siku za sikukuu na mambo ya kutoa zaka. Kesho tuje au leo huyo tumemaliza biidhnillah, tumalize kesho inshallah. Basi kesho tutakuja kuzungumzia mambo ambayo yameegemea zaidi katika siku ya sikukuu na mambo ya zaka ya zakatul fitri. Itakuwa ndo siku ya mwisho insha Allah katika darsa za Ramadhani katika msikiti huu Masjid Nur. Sheikh Habib amenihitaji mie ndo niwe mtu wa mwisho, kwa hiyo nitatafuta mashauri kutoka kwenu, kwa kuwa nimeyapata, basi tutamalizia siku ya mwisho ya kesho. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ijtimaa yetu hii iwe ni ijtimaa marhuma, wala asitujalie katika tafarruqa masuma. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba tupe katika izza yake katika dini yetu, atujalie tuisimamie dini hii katika haki zote, kuipambania na kuipeleka mahala inapostahiki, ili tuweze kusifika katika ulimwengu na huko siku ya Kiyama biidhnillahi ta'ala, iwe ni sababu ya kutuingiza katika pepo zake biidhnillahi wa sirajan munira. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Wa min fitnati almahya walmamat wa min fitnati almasih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fajazakumullahu khaira khaira ajza.